Nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu. Na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Hey, mwizi!
Maziwa si tiba ya vidonda vya tumbo, ila yana faida hizi. Mwandaaji wa somo hili ni Dr. Abdallah Mandai. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar. Kinyume na dhana iliyozoeleka ndani ya jamii, maziwa ya ng'ombe hayaponyeshi vidonda vya tumbo, bali huongeza madhara yatokanayo na ugonjwa huu. Hii ni kwa sababu maziwa huwa na tabia kutengeneza aina fulani ya kinga au ukuta, yani protective coat, kwa vimelea vinavyosababisha ugonjwa huu, ambavyo huvikinga vimelea hivi dhidi ya mashambulizi ya dawa na hivyo kufanya dawa kushindwa kuwaua na kuondoa kabisa vimelea hivi. Kinachotokea ni kuwa maziwa huondoa tu kwa muda maumivu ya tumbo kwa kupunguza makali ya tindikali iliyopo tumboni. Pindi maziwa haya yanapoisha, maumivu hurejea tena na kuwa makali kama hapo awali. Maziwa hufanya mambo mengi mazuri kwa ajili ya afya yako. Wataalamu wa afya na wauzaji wa maziwa wamekuwa wakieleza faida kadhaa wa kadha za kunywa maziwa. Je, umewahi kujiuliza hasa ni faida gani hizo zitokanazo na unywaji wa maziwa? Ni wakati wako sasa wa kujiuliza kwa kina juu ya faida zitokanazo na unywaji wa maziwa. Fuatana nami katika makala haya ni kueleza faida 10 zitokanazo na unywaji wa maziwa. Vitamini na virutubisho vilivyoko katika maziwa ni muhimu kwa ajili ya ngozi bora. Ni vyema kunywa angalau bilauri moja la maziwa kila siku. Maziwa ni chanzo bora cha madini ya calcium. Hivyo basi, maziwa ndicho kitu halisi kinachohitajiwa na meno yetu. Pia maziwa huzuia kutoboka na kuoza kwa meno. Calcium hufyonzwa na miili yetu kukiwa na vitamini D. Hivyo jitahidi kunywa maziwa, kwani maziwa huwa na vitamini D vingi. Ni ukweli usiopingika kuwa watoto wanahitaji kunywa maziwa ili kuimarisha ukuaji wao. Ni kweli pia watu wazima wanahitaji kunywa maziwa ili kulinda na kuimarisha mifupa yao dhidi ya magonjwa kama vile udhaifu wa mifupa. Maradhi haya huzuiliwa kwa calcium ipatikanayo kwenye maziwa ambayo hufyonzwa kutokana na uwepo wa vitamini D. Maziwa yana mchango mkubwa katika ukuaji wa misuli. Hili ni kutokana na protein zinazopatikana katika maziwa. Maziwa huzuia maumivu ya misuli pamoja na kurudisha ute uliopotea kwenye misuli wakati wa kazi mbalimbali. Wanawake wanaokunywa maziwa hupunguza uzito zaidi kuliko wale wasiokunywa. Inashauriwa kunywa maziwa wakati wa chakula cha jioni au unapokula matunda. Pia maziwa yanaweza kutumiwa kama vile kileta hamu ya kula, yani appetizer. Hebu fikiri juu ya vitamini na virutubisho vilivyoko kwenye maziwa. Hivi huweza kuondoa msongo. Baada ya kazi nyingi za siku, inashauriwa kunywa angalau bilauri au glasi moja maziwa ya uvuguvugu. Hili litakusaidia kukuondoa msongo katika misuli na neva zako za fahamu. Wanawake wengi wanakabiliwa na maumivu wakati wa hedhi. Maziwa yamethibitishwa kuzuia na kupunguza maumivu haya kwa kiasi kikubwa sana. Kiungulia huwasumbua sana watu wengi. Kiungulia husababishwa na asidi zipatikanazo tumboni. Hivyo maziwa ambayo sio mgando hutengeneza utando maalum tumboni ambao hupambana na asidi hizi. Kwa hiyo unywaji wa maziwa fresh utakusaidia kupambana na tatizo la kiungulia ndani ya muda mfupi. Kwa miongo kadhaa tafiti zimebaini kuwa maziwa huzuia magonjwa kadha wa kadha. Magonjwa hayo ni kama vile shinikizo la damu, kiharusi. Maziwa pia hupunguza lehemu, yani cholesterol, mwilini na kuongeza uwezo wa macho ili kuweza kuona. Makala haya yameandaliwa na mtaalamu wa lishe Abdallah Mandai na kwa udhamini wa Jafar G Hardware and Machinery Company, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini, pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki, au wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099. Pamoja na Jambo Food Products ambao wanakuambia maisha hunoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha yako na vinywaji kede kede vya Jambo. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.